Tena nikukumbushe kama ndio unatazama ama unawasha TV ama luninga kwa mara ya kwanza, na pengine kama ndio leo unaniona mimi kwa mara ya kwanza, basi mimi jina langu ambalo nilipewa na wazazi wangu naitwa James Andrea, lakini jina langu ambalo nimelipata kutokana na mambo ya kutafuta riziki naitwa Turpa. Nipo hapa na Sam Nathaniel Sasali mtumishi, my brother since day one, na moja ya makocha bora sana duniani ni Joseph ama Jose Mourinho Mreno, ambaye amewahi kuchukua ubingwa akiwa na FC Porto, akiwa na Manchester United, akiwa na Real Madrid, akiwa na Inter Milan. Moja ya maswali ambayo aliwahi kuulizwa na akalijibu vizuri sana, aliulizwa kwamba unatakiwa kuwa na timu yenye ubora eneo gani ya mpira wa miguu ili kukupa ushindi wa ligi husika, sio ushindi wa mechi, wa ligi husika. Na jibu lake lilikuwa kama ifuatavyo: ukitaka kushinda mechi, kuwa na timu yenye safu bora ya washambuliaji, lakini ukitaka kushinda ligi, kuwa na timu yenye safu bora ya walinzi. Kwa maana ya washambuliaji bora watakushindisha mechi, walinzi bora watakushindisha ligi. Akimaanisha kwamba yeye alishinda ligi kote akiwa na ulinzi bora zaidi, kina John Terry, kina Ashley Cole na wengineo wengi sana ambao walikuwa bora sana, na kote anapoenda timu zake mara nyingi anazisuka kuanzia kwenye ulinzi. Ukienda Inter Milan, Porto, Real Madrid na kwingineko, ulinzi wake huwa unakuwa bora sana, na amekuwa akipata matokeo kwa kushinda vikombe mbalimbali, UEFA Champions League, ligi za nchi husika na vikombe vinginevyo vingi sana. Dar es Salaam inawezekana ukaitazama ukasema, kwa sasa siku nyingi sana sijakutana na tukio la wizi wa kutumia bunduki, labda mapanga, yale magari ambayo tulikuwa tukiamka asubuhi unakuta taa zimenyofolewa, dashboard watu wamechukua power window, hukutani na mtu sijui amefanywa hivi, ubakaji na vitu kama hivyo. Ni usalama ambao unapatikana, tunauona, tunajivunia, lakini sio kitu ambacho kimetoka tu labda sehemu au kinaning'inia juu ya mti. Ni yupo mtu ambaye ameaminiwa na jeshi la polisi, ambaye amekabidhiwa kanda hii, yeye kwa kushirikiana na wadau wengine wanahakikisha kwamba usalama huu na utulivu huu unapatikana. Mtu huyo jina lake la kupewa na wazazi wake ni Jumanne Muliro, ni polisi wa kanda maalum, kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Amekuwa akipambana kuhakikisha kwamba mimi na wewe tunafanya biashara zetu na mambo mengine yanakwenda. Moja ya maswali cha ajabu sasa kwa mtu huyu, moja ya maswali ambayo watu wengi sana huwa wanapenda kuuliza, tofauti na usalama na vitu vinginevyo, huyu mzee ni timu gani? Yaani hilo swali watu linawakereketa. Sasa mimi nawaambiaga watu, wewe huyu mzee ni kamanda wa kanda, ni kanda maalum huko jeshi la polisi.
Tena uwanjani angalia usalama.
Huyu mzee hamna, huyu bwana timu gani? Yaani mpaka wengine huwa mzee anapenda sana mpira. Yaani watu huwa Mpenja au Hashimu Ibwe akiwa anafungua linki zake labda mechi ya Simba na Yanga, watu wanasubiri kamera ikienda kwake atatabasamu ikitajwa timu gani? Yaani mpaka watu wanachunguza vitu vingi. Assalamu alaikum wapenzi watazamaji wa dabi ya Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports Club. Tupo hapa tukishuhudia mechi hii, tunamuona sijui Wallace Karia, rais wa TFF, tunamuona mgeni rasmi, lakini yupo pia kamanda wa kanda maalum Jumanne Muliro anaonekana. Basi yule Azam naye shabiki anamzoom aonekane, yani ni timu hamna. Mwisho wa siku yani ni swali ambalo watu wamekuwa wakijiuliza sasa. Siku mwenyewe akipenda. Yeye mara nyingi huwa anasema mimi ni shabiki wa mpira, timu itakayoshinda ndio timu yangu. Lakini mimi naamini tu furaha kuna siku itazidi mwanangu.
Eh.
Tunaweza kupata kitu, tusikate tamaa. Bwana mzee wangu, karibu sana.
Asante sana.
Mara zote unapokuwa kwenye studio hii ya Clouds TV, Clouds 360, tunafurahi, tunapata taarifa za kiusalama, lakini na maarifa, kwa sababu mwisho wa siku jeshi la polisi limekuwa sio tu halifanyi kazi za kwa maana ya kulinda, lakini wamekuwa wakitoa na elimu, vitu vingine vingi sana. Huwa tunashukuru sana, ni baraka kuwa na wewe Sam.
Yes.
Bana mzee Jumanne huyu hapa.
Yes. Na nilikuwa na hamu naye. Nilikuwa na hamu naye sana mzee Muliro.
Karibu sana kamanda.
Asante sana.
Tuanze, tunajua katika jiji la Dar es Salaam tuna mafanikio. Tupa wakati tunaanza kuzungumza alisema zamani tulikuwa tukiamka power window hazipo, magari yamefunguliwa, yameibiwa, lakini wizi wa silaha.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Jeshi la polisi kuna namna, kuna mafanikio amekuwa nayo. Ni mafanikio yapi tumekuwa nayo kwa kipindi hiki cha miaka 4 5 mpaka imepelekea hii hali ya ushwari kiasi hiki?
Kwanza ni kushukuru kwa kunikaribisha kwenye studio hii kubwa kabisa yenye wapenzi wengi na wasikilizaji wengi. Jeshi la Polisi Tanzania, kabla sijaingia kwenye kanda maalum ya Dar es Salaam ambalo ni eneo langu, linayo hati ya maboresho, hati ya maboresho ambayo jeshi hili linapitishwa katika awamu tofauti tofauti za kimaboresho, kuhakikisha kwamba linakuwa bora kabisa na linatimiza majukumu yake katika mifumo ya kisheria, lakini katika mazingira ambayo ni mazuri.
Okay. Okay.
Hiyo hati ya maboresho ipo. Kwa hiyo utekelezaji wake mkubwa, kurudi kwenye swali lako, ni kwamba miaka 5, miaka 4, miaka 3, unaona miaka mingi ni miaka hii ya rais wa awamu ya 6 Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa tunakwenda kwenye utekelezaji. Hati ipo ile, sio kwamba ni ya jana au ni ya juzi, lakini hati ipo. Sasa utekelezaji wake wewe mwenyewe ni shuhuda, unaona kwa macho, unaweza ukaona mabadiliko makubwa sana kwenye hili jeshi. Mabadiliko makubwa utaona kwenye awamu ya Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na mkuu wetu wa jeshi la polisi nchini, Inspekta Jenerali wa Polisi Afande Camillus Wambura. Hii formula imekutana na kutekelezeka. Kwa hiyo kuna maboresho makubwa ya masomo kwanza, maarifa.
Okay. Okay.
Kitu cha kwanza kikubwa na chenye gharama katika mtu kufanya majukumu yake katika mazingira mazuri ya kisheria, cha kwanza ni maarifa. Maarifa manake ni elimu. Kuna elimu askari wengi, maofisa wengi sasa hivi wanapata kwenye vyuo vya ndani hapa, lakini pia kuna maarifa mengi askari wetu na maafisa wengi wanapata kwenye vyuo vya nje, kulingana na mazingira ya aina ya makosa ambayo yamekuwa yakitokea hapa. Vyuo vya nje kuna mikataba mingi ya kushirikiana ya masomo ambayo maafisa wengi wengi wanakwenda kusoma.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza.
Okay.
Lakini la pili sasa ni utashi na usimamizi katika mifumo ya kisheria. Viongozi wako very strict katika masuala ya utendaji wa kazi, kuhakikisha kwamba jeshi linakuwa linaaminika, lakini pia uhalifu inakuwa haipati nafasi, uhalifu haupati nafasi. Kwa hiyo umeniuliza miaka 5 ikoje au miaka 4 ikoje? Wanasema kuna msemo wa kisheria kwamba hati, ukiuliza swali kuhusu hati X au hati Y, wanakuambia basi usijibu, hati inajieleza yenyewe. Wanasema the documents always speaks by itself.
Okay.
Hati inajieleza yenyewe. Kwa hiyo ukiniuliza ikoje hali, wewe mwenyewe umekuwa ni sehemu ya majibu. Unakumbuka power window, tunachukuliwa power window yako Tegeta, lakini wanakuambia nenda wapi?
Gerezani.
Nenda gerezani utapata.
Gerezani.
Na ukifika unakutana na mtu katikati anakuambia he, unataka nini? Ya namna gani? Ukija na polisi tunavunja kioo. Ukija na polisi tunafanya hivi. Kwa hiyo ule ujinga ujinga ule, wewe mwenyewe ni shahidi, haupo. Lakini wewe mwenyewe una kumbukumbu masuala ya unyang'anyi wa kutumia silaha, kero kubwa kabisa. Saa 1:30 watu walikuwa wanavamiwa kwenye Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money, Halo Pesa, 1:30. Ule ujinga ujinga ule wote umeshughulikiwa, lakini ni maarifa, ni masomo. Wewe mwenyewe unakumbuka mtu alikuwa akitoka bahasha na benki, anatoka benki na bahasha, au akienda benki na
Mtihani.
Benki na bagi.
begi bila kujali una documents. Kuna transaction za documents. Mtu anavamiwa, anapigwa risasi. Umeona yale yote yameshughulikiwa kwa viwango vikubwa sana. Wewe mwenyewe una kumbukumbu ya za Selander Bridge, watu wanakuambia Selander Bridge, Selander Bridge, Selander Bridge. Watu wakasema Selander Bridge ni nini? Selander Bridge ni nini? Ile shughuli yote pale imeshughulikiwa. Kuna watu walikuwa wanaitwa vishandu. Of course bado wapo wachache, lakini walikuwa na maeneo wamejimilikisha kwamba pale lazima uporo, labda. Bado tunapambana, lakini sehemu kubwa Wameshughulikiwa vikali sana kwa mujibu wa sheria. Wewe mwenyewe una kumbukumbu pale Kibonde Maji, Mbagala, unakumbuka Kigamboni kulikuwa kuna nini, Tegeta kulikuwa na nini, watoto wadogo wanabakwa.
Mbagala.
Kama kitu fulani kimejitokeza. Wale wote wameshughulikiwa vikali sana kwa mujibu wa sheria bila kujali sababu walizokuwa wanazitoa za kijinga, za waganga wa kienyeji, kuwadanganya watu ili upate mali, lazima ubake mtoto mdogo, vitu vya kijinga kabisa. Lakini tumeshughulikia waganga wa kienyeji plus wahalifu wenyewe. Kwa hiyo ile fursa ile na kutoa takwimu, mara kadhaa nimekuwa nikieleza mafanikio ya mifumo yetu ya kisheria, kutoka kwenye upelelezi, kuja kwenye ofisi ya mashtaka, lakini baadaye kwenda kwenye mahakama zetu za kisheria na mashahidi ambao wanatoa mahakamani. Umekuwa ukiona mafanikio kwenye mifumo ya kisheria kwamba watu wanapatikana na hatia. Kwa hiyo ile nayo inajenga hofu, lakini pia kuwanyima fursa. Na sisi jeshi la polisi, ukiufuatilia sana wimbo wetu wa maadili, pamoja na mambo mengi yanayoongelewa kwenye ule wimbo, wanakuambia hatuna huruma na mhalifu. Kwamba afisa wa polisi hatakuwa na huruma na mhalifu. Kuwa na huruma ni vipi? Ni kwamba utamshughulikia vikali, lakini kwa kuzingatia mifumo ya kisheria.
Najua katika mafanikio kama hivi changamoto zipo, na hususan kwetu sisi raia, mindset pia. Mimi zamani ilikuwa polisi akitokea tu natafuta njia, kwa sababu unajua tu atanikuta tu na jambo lolote hata kama siko nalo. Lakini sasa hivi Muliro tunaweza tukakaa tukazungumza, ukapata elimu. Mara kadhaa sisi tumekuwa tukisafiri, mnaenda mnapata elimu, mnaenda sijui wapi Mbeya, mnakutana makamanda wanatoa elimu, mambo yanaendelea. Kwa hiyo kuna mabadiliko ambayo umeyasema tunayaona kwa vitendo, lakini pengine bado kuna changamoto. Wananchi kuna uhalifu unaendelea, watoe mashirikiano. Changamoto zipo kama zipi kutoka kwetu hasa raia?
Ni kweli changamoto zipo, na sisi tulibaini changamoto kuwepo, na kwa kupitia changamoto hizo tumezigeuza kuwa fursa ya kuziua.
Okay.
Kwa mfano, kwenye ile hati ya maboresho ipo miradi ya kipolisi, miradi mbalimbali ambayo inatakiwa itekelezeke. Usalama wangu kwanza ni moja ya mradi, lakini ipo miradi ya michezo ya vijana watoto, ipo miradi ya kutoa elimu mashuleni.
Okay.
Unaona polisi wanakwenda kanisani, wanakwenda msikitini, wanatoa neno pale. Umeona ile yote miradi imelenga kumfanya yani mwananchi ajue kwamba polisi ni sehemu ya jamii, na jamii ile ni sehemu ya polisi. Kwa hiyo miradi kwa sehemu kubwa imeiondoa, imeipunguza sana hiyo changamoto ya watu kuiogopa polisi, ya kufanya nini. Lakini jambo lingine ambalo tumekuwa tukilitekeleza ni swala la uadilifu. Uadilifu na uaminifu. Watu wajenge imani kwamba polisi anaweza akakusaidia kwenye masuala ya kiusalama. Polisi ikitokea bahati mbaya kuna tukio, anaweza akafuatilia, lakini yakatokea mafanikio. Kwa hiyo vitu kama hivyo, vitu kama hivyo.
Sawa, mimi nasema ni shuhuda wa utulivu kwa sababu kila nikivuta kumbukumbu ya matukio, mara ya mwisho tukio la uvamizi na uporaji wa fedha nadhani lilikuwa katika benki moja Mbagala miaka almost 5 6 iliyopita. Kwa sasa kwa kweli hakuna hiyo, imepotea. Lakini moja ya matukio ambayo yamekuwa yakiripotiwa sana kwenye vyombo na maeneo mengine ni watu kupotea, utekaji wakati mwingine. Sasa Jeshi la Polisi Tanzania ni miongoni mwa majeshi ambayo yanafanya sana tafiti kwa maana ya research. Kwanza mmegundua changamoto hii kubwa inasababishwa na nini? Kwa sababu kesi zetu tulikuwa tunazifahamu huko nyuma, ilikuwa ni kupora, kubaka, kufanya nini, lakini mnachukua hatua gani? Kwa sababu ni dhahiri kwamba kidogo kati hapa taarifa hizi zimepungua. Mnachukua hatua zipi kwenye kuhakikisha changamoto hii inapotea? Kwa sababu kwenye ulinzi wa maeneo mengineyo kuna mmejipanga, kuna askari, kuna cameras na vitu kama hivyo, lakini kwenye swala kama hili ambalo hutarajii, jeshi huwa linachukua hatua gani?
Kusema kweli, ukisoma ile sheria ambayo imeliunda hili jeshi la polisi, sheria ya jeshi la polisi na polisi wasaidizi, ile sheria ile ukiisoma vizuri, Ukisoma vizuri sana utaona kwamba kazi kubwa
Yes. Sheria ya jeshi.
sheria ya jeshi la polisi na
Jeshi la polisi,
Yes.
polisi wasaidizi,
polisi wasaidizi.
Asante.
umeona ambapo hiki chombo kipo kisheria, na sheria yake ndio hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia ile sheria unakuta inakuambia kwamba kazi kubwa ya jeshi la polisi, the basic function of the police force, cha kwanza ni kuhakikisha kwamba ina generalize, ni kuhakikisha kwamba amani na utulivu na kuwepo kwenye community, kwenye jamii.
Okay.
Amani na utulivu maana yake nini? Yaani zile haki za watu. Ukiangalia katiba kuna haki nyingi zimeorodheshwa pale.
Yes.
Haki ya kuishi, ndio jibu lako hilo, unasema watu labda wanauawa, watu wanapotea. Haki ya kuishi, haki ya kutoa maoni, haki ya kutembea anapotaka, haki ya kuabudu, haki ya kusoma, haki ya kupata matibabu.
Haki ya kuabudu.
Lakini huku mwisho kuna ibara pia nakwambia bila kuvunja sheria, kwamba hayo yote pamoja na haki zako, lakini usivunje sheria.
Kupata hizo haki. Yes. Vunje sheria.
Haki hizo uende nazo bila kuvunja sheria. Sasa tunarudi kwenye swala la msingi kwamba watu wanapotea, watu wanafanya nini? Ni kweli tumezipata kesi za namna hiyo, kwa maana tumepokea taarifa na moja ya jukumu la jeshi la polisi, unapopokea taarifa yoyote ile lazima uifanyie kazi. Na kusema kweli tumefanya kazi kubwa ya ziada. Ni mara kadhaa nimewahi kutoa taarifa kwa nini matukio yale yamekuwa yakitokea. Matukio yale yametokea kwa sababu mbalimbali tofauti tofauti. Zipo sababu zingine za, kwa mfano, za ushirikina. Tunazo kesi zilitokea Njombe, unakumbuka wafanyabiashara walipotea wakakuta wamekufa, na mganga wa kienyeji ameshiriki katika kuwasababisha wale wamekufa na kuchukua pesa zao. Kuna kesi unakumbuka Singida kule zilitokea zaidi ya watu zaidi ya 8-10, unakumbuka walipotea na watu wakasema maneno mengi, lakini baadaye ilikuja kubainika mganga wa kienyeji alivyojihusisha na masuala ya mauaji mpaka hatua zikachukuliwa. Wewe mwenyewe una kumbukumbu Kibamba hapa, kama unakumbuka kuna shauri fulani la Tarimo alitekwa pale na nini na nini, watu wakajifanya ni askari polisi, na ukiwaangalia wako fiziki kama polisi, lakini tulifuatilia uchunguzi vipande vya watu na vinasema kabisa twende Gogoni polisi au tukupeleke Oysterbay polisi.
Yes. Vipande.
Kwa hiyo watu wanabaki na kumbukumbu kwamba hawa ni polisi, lakini baadaye tulifanya kazi ya ziada, wale jamaa wakakamatwa, wakakuta ni watu tu wahalifu wametokea Kyela kule Ipinda, kama unakumbuka, lakini walikuwa kundi la watu wanne. Unakumbuka pale Tandika mama mmoja aliwahi kutekwa akakutwa ameuawa, ametupwa Ununio kule, wamekata kata vipande. Mashauri yanaendelea. Kwa hiyo unakumbuka kuna mtoto mmoja alikuwa Magomeni, alitekwa kijana akaenda akatupa kule nini Kigamboni akauawa, kama unakumbuka.
Yes.
Masuala ya kudaiana pesa, kudhulumiana pesa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo zimekuwepo sababu mbalimbali za matukio haya kusema kweli. Na wengine unakuta wanafanya biashara na X, X na Y wanafanya biashara, anamdhulumu huyu, anapotea kwenye maisha, anakuwa hana kitu, anamwona huyu mtu ananawiri, lakini ananawiri kwa hela zake. Unaona watu wanawaua, alafu wanaweka kwenye nini. Yani tulikumbana na changamoto nyingi sana. Kusema kweli kuna sababu mbalimbali sana ambazo zimekuwa, ukichunguza jambo juu ya taarifa ambazo tunazipata unakuta zinakuwa na sababu tofauti tofauti. Lakini hata hivyo, kama umefuatilia hizi trend, sisi pia jeshi la polisi ambao majukumu yetu makubwa ni kuzuia vitendo vya kihalifu, lakini kuhakikisha kwamba hizi haki za kikatiba zinalindwa, ikiwepo haki za watu kuishi, za haki za watu kutembea wanapotaka, haki za watu kuabudu, haki za kufanya nini. Yani sisi ndio wasimamizi wa sheria kwa mujibu wa sheria ile. Kwa hiyo jukumu letu ni kuhakikisha kwamba mambo hayo yanakwenda sawa sawa na kuona kwamba matukio mengi yenye taswira za namna hiyo hayapati nafasi. Na kusema kweli tumekuwa tukijitahidi sana. Ndio maana umesema unaiona hali ya mwaka jana na mwaka juzi ukilinganisha kwa takwimu kuna tofauti.
Tofauti.
Ule utofauti ni jitihada za serikali kuhakikisha kwamba haisapoti matukio hayo na Inapotokea watu wanachunguzwa, na wanapochunguza baadhi ya watuhumiwa wanakamatwa na shughuli za kisheria tunazifuata kuhakikisha kwamba watuhumiwa wale wanafikishwa kwenye vyombo vya sheria, hasa kwenye mahakama zetu hizi za kisheria, yani competent court of law.
Sawa. Uzuri jeshi la polisi limekuwa likifanya kazi kwa kugawana vipande au matukio, kwa maana ya ufanyaji kazi ni wa mchakato. Kuna kukamatwa, kuna upelelezi, alafu kuna mbele huko kufikishwa mahakamani ambapo wenyewe wanajivua. Sasa mheshimiwa, mtaendelea, sisi tumemaliza kazi yetu. Lakini kesi hizi spidi yake ya upelelezi ni kama kidogo iko inachukua muda mrefu. Labda pengine kitaalam ni nini? Kwa nini hizi mara nyingi unaweza kusikia bwana Tarimo bado upelelezi unaendelea, tofauti na cases nyingine hizi?
Kwanza ni kweli mfumo wa kisheria unahitaji sana mashauri haya kabla ya mambo ya ukamataji kufanyika na nini. Ukiangalia sheria kwamba ufanye uchunguzi kwanza, ukishachunguza ndio uwe kwenye nafasi ya kukamata. Kuna baadhi ya makosa ya namna hiyo, lakini kuna makosa mengine yanafanyika mbele yako, huhitaji kuchukua muda kuchunguza. Wanasema ni arrestable offenses, makosa ya kukamata bila hata kupoteza muda, unayaona kabisa moja kwa moja.
Chunguza. Wewe bwana umemuibia mtu yule pale.
Unamwona X anambaka Y. Sasa unataka uanze kuchunguza nini kabla ya kumkamata? Uanze kuchunguza kwamba kuna makosa ya namna hiyo. Na kuna makosa mengine unatakiwa ukamate ukiwa na warrant, na mengine unatakiwa usikamate mpaka uwe mengine unakamata na warrant, mengine unakamata bila warrant.
Yes.
Warrant offense na non warrant offenses. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinajitokeza, lakini kuhusu swala la kuchelewa sasa kwenye upelelezi, kusema kweli, kuna changamoto ambazo zinajitokeza za hapa na pale. Umeona watu wanatulinganisha na Sweden, wanatulinganisha na Norway, wanatulinganisha na Marekani, kwamba wale wanapeleleza haraka, mbona no, wako faster kwa sababu kila sehemu unakuta kuna CCTV.
Mbona Sweden faster?
So ikitokea tukio unaenda kwenye CCTV footage, unaona kitu.
Ah, okay.
Kwa hiyo nikiona kitu nakuita tu, njoo wewe, sina kuona ulivyofanya, ulivyoanza. Kwa hiyo investigation yangu inakuwa ni rahisi. Lakini hapa wakati mwingine unaenda na blind case.
Du.
Blind case unamwona victim, unamwona mtu kafanyiwa tukio, lakini sehemu haina chochote cha kuanzia. Ni mfano, pamoja na kupeleka forensic utapata sample, lakini sasa unaziconnect vipi na X au na Y na Z? Kwa hiyo kutulinganisha na Marekani ni makosa makubwa. Wakati unakuta mtu kuna CCTV kuanzia ndani, kuna footage kwenye gari, kuna footage barabarani, kuna footage ofisini. Sasa investigation yake utalinganisha na Mtanzania ambaye anatumia akili yake. Of course kuna mabadiliko makubwa katika investigation sasa hivi, watu wanasoma vizuri, lakini nadhani pia ni makosa makubwa kusema sehemu fulani siku 5 tu kesi imeisha, sehemu fulani siku ngapi imeisha. Let us be realistic. Mimi nadhani wapelelezi wa Tanzania wana akili kubwa sana. Yani watu wako kwenye blind case, lakini anaweza aka investigate akaunganisha evidence A, akaunganisha evidence B, akaunganisha evidence C, akaunganisha evidence D, mpaka akakwambia wewe ndio mhalifu. Mimi nadhani hao wana akili kuliko hata wa nchi zingine ambao vyombo viko wazi, mtu anaangalia tu hivi anakuambia wewe ndio umefanya, wewe ndio umefanya, wewe ndio umefanya.
Ambao wana vyombo vingi.
Lakini hata hivyo kuna mabadiliko sasa hivi. Kwa mfano hapa mjini kesi za baadhi ya maeneo zimekuwa rahisi. Wewe mwenyewe umeona tunarushiwa kwamba unaona wezi walivyopita, umeona walivyopita hapa, umeona walivyopita hapa.
Yes,
Kwa hiyo zile zinakuwa ni rahisi sana katika ufuatiliaji. Kwa hiyo tumekuwa tukihamasisha sana watu kujiingiza kwenye mifumo ya kisayansi ya teknolojia, CCTV, kamera kuwa kwenye nyumba au kuwa kwenye baadhi ya barabara. Kazi inarahisisha, lakini pia kwenye swala la kuzuia uhalifu, ile ni deterrence. Mtu anajua kwamba asiponaswa na kamera A atanaswa na kamera B, asiponaswa na kamera B atanaswa na kamera C. Hiyo ni mifumo. Hiyo ni mifumo.
Kabisa.
Na uwezo kusema Sweden hakuna uhalifu kabisa. Sasa uhalifu utakuwaje?
Itakuwaje kwenye mifumo ya namna hiyo? Kwa hiyo mimi huwa sisemi kule hamna wahalifu. Wahalifu wapo, ila mifumo imewabana.
Wapo.
Mifumo imewabana. Kwa hiyo tumekuwa tukipambana jinsi ya kuondoa fursa ya watu kutenda vitendo vya kihalifu, na watu ambao wanatengeneza hii mifumo, umeona maeneo yao yanazidi kuwa salama. Unakumbuka tulikuwa na kesi nyingi kule maeneo ya Magaudown kule Chang'ombe yalikuwa yanaibiwa sana, lakini tangu tumefunga kamera kule kuanzia kwenye magodown, kwenye barabara, unaona wizi umepungua. Kuna watu walikuwa wanajifanya wao kazi yao ni hiyo.
Hawashikiki.
Wanapeleka fuso kabisa kwenye godown, anapakia mzigo na walinzi. Lakini sasa hivi unaona shughuli inaenda inapungua. Kwa hiyo kwenye maboresho haya ya hati hii ya maboresho ya jeshi la polisi ambayo anaisimamia Afande Inspector General wa Polisi Afande Camillus Wambura, umeona tunakwenda kwa kasi sana juu ya masuala hayo.
Asante. Kamanda, siku hizi wizi unaweza kuwa unatoka kwenye physical unaenda kidigitali, na unaweza kushangaa wale kila siku tunasikia matangazo wale tuma kwa namba hiyo amekamatwa sijui na nini, lakini inawezekana tunavyo advance tutawa tunaota tunaibiwa kwenye kimtandao zaidi. Sisi tutajifanyaje kwenye cyber crimes na kwingine ili kuweza kudhibiti? Jeshi limejipangaje kwa karne tuliokuwa nayo? Lakini la pili, kamanda, tuambie, mtu ikitokea kwetu haonekani, amepotea, tuanzie wapi? Kwa sababu inaonekana tunasema ametekwa, kumbe hajatekwa. Sisi tuanze kuripoti namna gani kwamba haonekani, maana wale wanaokuja pia ndio wanaotuchanganya. Twende polisi, twende Oysterbay, twende Gogoni, utakuta bana wale walikuwa polisi, kumbe wametutriki hapo. Je, tunaanzia kufanya nini inapotokea mtu hayupo katika mazingira ya kwetu na alikuwepo na amechukuliwa na Land Cruiser jeupe tumeliona pale nje? Tunaanzia hapo.
Kwanza ni kweli unajua hili swala la mtu kupotea hata kwenye sheria, makosa namna hii huwa yapo, yani ya missing persons, watu kupotea katika mazingira ambayo unakuwa na mtu alafu umuoni. Moja ya majukumu ya jeshi la polisi ni kufuatilia na kujua huyu mtu amepotea yuko wapi. Yuko wapi? Ni moja ya kazi ambayo inafanyika, ufuatiliaji. Lakini pia ukisema amechukuliwa na gari X au gari Y, kusema ni jambo lingine, lakini kutafuta ukweli wa hiyo statement pia ni jambo lingine, kwa sababu mara kadhaa mimi niko pale nimewahi kuwapata watu wakija wanakuambia amechukuliwa mtu X, amechukuliwa na gari T namba hiyo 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 hiyo. Na unamkuta mtu mwenyewe anakuja anaisoma gari ya polisi. Yani anakuja kituoni kabisa anaisoma gari ya polisi namba hii, halafu anaunga sasa kwamba amechukuliwa na gari hii. Kwa hiyo akija kwako anakuja na details akasema sisi mtu wetu amepotea, amechukuliwa na gari PT namba hiyo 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 hiyo, Land Cruiser ilikuja kwetu. Na mtu anakuja kuzisoma namba. Baada ya mtu, hakuna ubishi mtu amemisi. Hakuna ubishi. Hakuna ubishi mtu haonekani. Hakuna ubishi pia inawezekana amechukuliwa na gari wakati anaondoka. Lakini ubishi ni pale mtu anapokuja anasema gari namba PT hiyo hiyo ndio imekuja kumchukua. Katika mazingira ya kawaida hivi polisi anaweza kwenda na gari yenye namba ambazo ziko pale pale na zitaonekana, akakuchukua alafu usionekane. Yaani kuna polisi mwenye ujinga wa kiwango hicho. Anakuja na gari PT namba 5065 la polisi Buguruni, akakuchukua na wewe anajua kabisa unaliona gari hilo na watu wapo, alafu ukapotea. Kwa hiyo unagundua kwamba hakuna ubishi mtu amepotea. Lakini pia ubishi ni pale unaposema amechukuliwa na gari la polisi, na gari la polisi unalitaja namba. Na gari la polisi leo ukifuatilia unakuta siku hiyo wala halijafanya kazi hiyo, au anamtaja kabisa, kwa sababu sisi askari tunajulikana kwenye community kwamba amechukuliwa na Muliro.
Yes.
Na Muliro huwa anafanya kazi za misako za doria, lakini unanitaja mimi na exist. Sasa akija kwako mwandishi wa habari mwenye Clouds, unaona hii ni habari kabisa. Lakini kusema kweli mtu anakuwa amepotea. Na ndio maana tunafanya uchunguzi kufuatilia Tukigundua ni kweli tunafuatilia kwa kina zaidi. Kama mtu anahusika, hatua zinachukuliwa za kisheria kama anahusika. Kwa sababu wanasema hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Kama ikibainika kuna X au Y ambaye anafanya kazi za jeshi na anafanya kitu kama hicho, hatua zinachukuliwa. Lakini mara kadhaa wahalifu wamekuwa pia wakijipersonate, ambao ipo kwenye penal code, kwenye kanuni ya adhabu, yati mtu kujifanya askari polisi au mtu kujifanya mwandishi wa habari au mtu kujifanya afisa wa usalama au mtu kujifanya afisa wa TRA au mtu kujifanya mtu wa daktari, mtu kujifanya nini haya mashirika ya kukagua madawa.
Daktari.
Umeona watu wamekuwa wanajipretend, wanakwenda TAKUKURU.
TAKUKURU mimi.
Wana
Umeona sheria ilishawatambua. Yani mtu anashangaa ni polisi kabisa, amejitambulisha ni polisi, ana kitambulisho amenionyesha. Watu wanajipersonate. Na kwenye penal code kuna makosa ya personation. Personation. Watu wanajifanya hivi kumbe sio. Kwa hiyo sisi wakija tunasikiliza, tunachunguza, na tukikuta ni kweli tunachukua hatua. Maana siribati 100%, sikanushi 100%, lakini mara kwa mara kadhaa ni makosa kama makosa mengine, watu kujifanya ni maafisa wa idara fulani na ukichunguzwa na kuwa sio. Wewe unakumbuka tulikuwa na kesi Muhimbili, mtu anavaa mpaka zile nguo za udaktari, anacheza na theater, anacheza na wodi ya watoto, anajifanya na, lakini sio daktari. Watu wanajifanya ni mapolisi, sio polisi.
Kanjanja.
Watu wanajifanya maafisa wa usalama, sio maafisa wa usalama. Na sheria imeshatambua tangu nyuma kwamba kuna watu wa namna hiyo. Ndio maana wakija unakuwa na utulivu. Kama mimi pia hapa polisi, mimi ni kamanda, kuna watu wanajifanya waandishi wa habari na sio waandishi wa habari. Anakuja kuna 1 2 3 4 5. Hili jambo ni baya sana. Nataka nitoe kwenye habari. Naambia toa. Mimi kwa sababu najiamini, najua sio baya, wewe unataka kunifanyia utapeli, naambia toa.
Unajua.
Alafu baada ya hapo mimi nafanya uchunguzi na kamata. Nagundua sio mwandishi wa habari, ni mtu mjinga mjinga tu. Sasa kama mtu anajaribu kuja mpaka kwangu kujifanya yeye anafanya idara fulani au kampuni fulani, so ni makosa kama makosa mengine. Na kusema kweli tumekuwa tukiwaelimisha wananchi wawe na utulivu. Mtu akija unatulia, unatulia. Mtu ambaye ni mtu wa idara husika, ni polisi, wala hana wasiwasi. Sasa isijengeke kwamba kila anayekuja ni tapeli. Tuna makachero wana haki ya kukamata, tuna polisi wana haki ya kukamata kwa mujibu wa sheria, wenye uniform, anajitambulisha, anakueleza kosa lako, anakuchukua na wewe mwenyewe unakuwa unajua.
Anakwambia mnaenda wapi?
Anakuambia tunakwenda wapi. Mimi naitwa, kwa mfano, anaweza kaja, mimi naitwa Inspector Muliro, nipo kituo cha polisi Oysterbay. Kwa hiyo unatuhumiwa na kosa la kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Kuanzia sasa hivi uko chini ya ulinzi, hutakiwi kufanya chochote mpaka kwa ruhusa yangu. Na sasa hivi tunaondoka kwenda kituo cha polisi Oysterbay. Unaweza kusema nitaaminije wewe ni polisi? Ndio swali linalofuata. Kitambulisho changu hiki hapa. Unaweza kusema nitakiaminije? Sasa utaamini vingapi? Mpaka kitambulisho utaaminije sasa? Kama huamini, twende kituo cha polisi. Uone nakupeleka kituo cha polisi au sikupeleke kituo cha polisi. Au sio? Basi naomba twende na ndugu yangu. Twende.
Kumbe Okay.
Wala yani ukitaka, lakini sio lazima. Sio lazima kwa sababu mimi nakutaka wewe. Mimi nakutaka wewe na tuma zako ni hizo.
Huyu athibitishe kwamba tumefika kweli Oysterbay, nimemwacha.
Twende kama u trust, let's go. Twende. Au sio? Hayo ni makosa na ndio mfumo ulivyo. Lakini wamesema polisi hawajitambulishi, wafanye nini? Kuna makosa mengine kweli unakuta polisi hajitambulishi. Kwa mfano wewe unatumiwa na makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Silaha yenyewe ni mapanga, yani panya rodi. Au sio bana? Yani wewe unalala kwenye kitanda, panga liko kushoto, panga liko kulia, na kwenye mto kuna panga. Alafu huyo polisi anakuja anakukuta wewe unaitwa panya white mfano. Na ndio anakufuatilia. Unamuona, unamwambia yuko ndani. Unagonga, anafungua.
Ulishapewa taarifa kwamba huyu panga ndani na ni panga mara moja.
Mm. Mm.
Sasa wewe una taarifa hiyo, utasema mimi naitwa Inspector Muliro, nimekuja kukukamata wewe, unatuhumiwa na makosa ya kukata mapanga Buguruni Kiwalani. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi uko chini ya ulinzi, naomba twende pamoja kituo cha polisi.
Da.
Sijui unanielewa?
Mm.
Sijui unanielewa?
Hapo panga kulia.
Mpaka kushoto.
Yaani analala na panga kulia na panga kushoto kwenye mto na bangi juu. Kwa hiyo unakwambia kuna mazingira wanasema wanasheria kwamba hakuna sheria ambayo haina exceptions zake.
Mm.
There is no law without exceptions. Kwenye mazingira maalum hata upati muda wa kujitambulisha, kwa sababu ukijitambulisha tu umepigwa.
Mm.
Ukijitambulisha tu mtu unamwambia ana silaha, umepigwa pistol. Kwa hiyo unafika husika, unashughulika naye vizuri, unamtia chini ya ulinzi. Au wakati mwingine we hujajitambulisha, ameshakuona tu ni polisi, amesense huyu mtu sio wa kawaida kwenye mtaa wetu, ila anakuona tu anaanza kukimbia. Kwa hiyo utamkimbiza, unasema hey, mimi Inspector Muliro, natoka kituo cha polisi kati, unatakiwa uwe chini ya ulinzi, simama, simama.
Ah.
Utaonekana askari wa ajabu, mjinga mjinga. Kwa hiyo wanasema mimi nawasikiliza watu wanaposema oh, hajajitambulisha, amenikamata hajajitambulisha. Sasa nitajitambulishaje unakimbia?
Mm.
Hajajitambulisha, nitajitambulishaje una pistol?
Mm.
Hajajitambulisha, hajaniambia kosa langu. Nitakwambia kosa gani wewe mkata mapanga?
Mm.
Sijamaliza kukwambia wewe ni mkata mapanga, tutakosha nikata mkono. Sasa hizo ni exceptions
Exceptional.
Okay.
za hiyo general rule. Kwamba kanuni ya jumla, lakini exceptions zake ndio hizo, kwamba kuna wakati nitakutambulisha au nafika, wala sio kosa kubwa, sio kosa kubwa, ni la kawaida tu la kujipatia pesa kwa ajili ya udanganyifu. Naanza kusema mimi naitwa Inspector Muliro, ushaanza kufoka, toka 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 toka, ni mbwa tu wa nini, wa mbwa wa serikali nye, sijui nani na nini. Sasa mimi nitajitambulisha, nitafika mpaka kukueleza kosa lako, mtu unafoka.
Mm.
Unafoka, hunipi nafasi ya kujitambulisha. Halafu tukifika kule unasema hujaniambia kosa langu. Kwa hiyo tunakumbana na changamoto kama hizo, lakini kusema kweli, ukisoma sheria yeye inakueleza kwamba ujitambulishe jina lako, unatoka kituo gani, umweleze na kosa lake, halafu muondoke. Sasa ustaarabu wa namna hiyo unatakiwa uwe pande zote mbili. Ustaarabu kwa msimamizi wa sheria ambaye ni polisi, lakini ustaarabu kwa mtu anayetuhumiwa. Sasa vitu vyote hivyo lazima vikutane. Lakini sio unasema tu lazima ujitambulishe. Sasa nitajitambulishaje? Unafoka hata sijakueleza. Na we mazingira hayo unayajua, ndugu mtangazaji, yanajitokeza sana. Kwa hiyo ni changamoto za kulia, changamoto za kushoto, lakini hata hivyo tunatoa elimu, elimu, elimu kwa pande zote mbili, kwa maafisa wa polisi ambao ni wasimamizi wa sheria, lakini pia kwa watu wanaotuhumiwa.
Hivi kamanda, kiwango cha kufoka kikoje? Yaani kujua kwamba sasa una huyu anafoka huyu. Maana usikute una mtu kama Sam pengine sauti yake labda ni ya juu. Unajuaje kwamba sasa huyu anapoelekea sio rafiki sasa? Huku ni kufoka.
Utaona kuna kitu kinaitwa dimina. Dimina ni muonekano wa mtu wakati akiwa anaongea au anatenda kitu fulani. Unaweza ukamuona mtu ukajua huyu anafoka au hafoki.
Okay.
Unaweza ukagundua huyu anaongea kwa sauti ya juu ambayo ni sauti yake au kwa hiyo unaweza ukapima.
Au kuna kitu
Kwa mfano kuna baadhi ya makabila kwa mfano unamkuta huyu anaitwa labda jina la kutoka mkoa X. Jina la kutoka mkoa X, na mkoa X unajua lugha zao.
Mkoa X.
Kwa hiyo akiongea wala unajua hafoki, japokuwa sauti iko juu na unamuona anaongea na mikono. Kwa hiyo umeona, kwa hiyo lakini unajua kabisa huyu ni mkoa Y, halafu anaongea kwa sauti ya juu, unajua huyu anafoka.
Ila mkoa X. Yeah.
Ni mfano, yani huo ni mfano.
Sawa sawa. Sawa, tunaelekea kwenye kipindi ambacho cha uchaguzi na ni kipindi ambacho jeshi la polisi lina anticipate kufanya kazi kubwa sana, kwa sababu ni kipindi ambacho mambo mengi, siasa ina upinzani na vitu vingi.
Vitu vingi. Mko standby kiasi gani? Mnatoa elimu ama mnahusia nini jamii kwa maana ya raia wa kawaida, lakini pia wale wadau kabisa wa siasa, lakini pengine kama kuna kipindi kuna makosa mnayawaza yanaweza kuwa ya aina gani katika kipindi hiki cha siasa?
Kwanza huu uchaguzi hauji kwa ghafla. Uchaguzi ni swala ambalo ni la kikatiba.
Yes.
Swala la kikatiba ambalo linaeleza kabisa mifumo ya kiongozi inapatikanaje na kila baada ya muda gani. Kwa hiyo sio swala la ghafla. Lakini pili, kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi inakuonyesha kila baada ya miaka 5 lazima ufanyike uchaguzi mkuu. Na miaka 5 tangu uchaguzi ulipofanyika ni mwaka huu.
Yes.
Kwa hiyo uchaguzi sio siku ile ya kupiga kura. Kuna uchaguzi kabla ya siku hiyo, sio siku ile ya kupiga kura.
Hiyo nimeipenda hiyo. Uchaguzi.
Kuna uchaguzi kabla, wakati wa ule wenyewe wa siku yenyewe, na uchaguzi baada.
Yes.
Kwa hiyo sisi kama wasimamizi wa sheria, sisi uchaguzi tumeshauanza katika masuala ya kiusalama.
Eh bwana.
Lazima tuhakikishe kwamba kabla ya siku ile ya kupiga kura watu wanakuwa salama na mazingira yote ya shughuli za kiuchumi yanaendelea vizuri, shughuli za kisiasa zinaendelea vizuri, na shughuli za kijamii zote zinaendelea vizuri. Kwa hiyo sisi tumekuwa tukifuatilia kwa karibu na kuhakikisha kwamba hakuna viashiria vya kiusalama au vitendo vyovyote vya kihalifu ambavyo vinachukua nafasi ili kuweza kuwatisha watu katika michakato hii ya masuala ya kiuchaguzi. Kwa sababu ni process. Kama umesikia watu wameanza kuchukua fomu, maandalizi ya tume ya uchaguzi, wadau wale wa kiuchaguzi, wanasiasa, watu mbalimbali. Kwa hiyo uchaguzi una wadau wengi, wadau wa kisheria, wadau wa kisiasa, wadau wa kijamii. Umeona kuna triangle pale. Kwa hiyo sisi jeshi la polisi ambao ndio wasimamizi wa sheria tunahakikisha, ndio jukumu letu, kwamba watu wote hawa, wadau wote hawa kwa mujibu wa sheria watekeleze majukumu yao ya maandalizi ya uchaguzi. Watu wafike kwenye uchaguzi, kwa sababu unaweza ukaandaa watu wasiwepo, wasifike. Watu wafike, watu wasitishwe, watu wasiwe na hofu, wasitokee watu wa kuwadanganya mambo ambayo yako kisheria, mambo ambayo yako kikatiba, wasiwadanganye. Na sisi ndio wasimamizi wa sheria. Kwa hiyo unaona, ndio maana nikakwambia sisi uchaguzi tumeshauanza. Dar es Salaam lazima iwe shwari. Lazima iwe shwari. Sio kama nchi zingine ikifika kipindi cha uchaguzi eti watu wanaondoka, alafu wanarudi baada ya uchaguzi. Hapana. Kariakoo lazima endelee kufanya kazi, bandari ifanye kazi, airport ifanye kazi, shughuli ziendelee. Sema karibu na uchaguzi sasa hapa kutakuwa hivi, kutakuwa vile. Hapana. Kwa hiyo sisi hayo mambo tumeshaanza. Siku ya uchaguzi lazima watu wafanye zile haki zao za kupiga kura, watu wapige kura. Na baada ya uchaguzi kuna watu wao wanajitoa ufahamu. Lakini sio kujitoa ufahamu, wanakwenda kwenye mifumo ya kisheria, mwambie wewe kama huridhiki, mahakama ipo. Kama huridhiki, sheria inasema nini?
Yes.
Si tunauliza sheria inasema nini? Sasa usituambie oh, sijui sheria imeishia hapa, kwa hiyo mimi nafanya hivi. Kila kitu kwa mujibu wa sheria. Huwezi kutengeneza sheria yako ya kichwani ukaamua kuitekeleza kwa jinsi unavyojisikia wewe, unasukumwa na hisia zako, halafu unafanya vitu ambavyo ni kinyume na sheria. Sisi kila unachokifanya tunakuuliza kwa mujibu wa sheria ipi. Tukikuta hakuna, maana yake unavunja sheria. Kwa hiyo sisi ni wasimamizi wa sheria kabla, wasimamizi wa sheria wakati wa uchaguzi, wasimamizi wa sheria baada ya uchaguzi. Maana umeuliza anticipation.
Yes.
Una nini? Hivyo ndio tunavyoviona. Na kusema kweli tumejiandaa vizuri kwamba watu hili jambo lifanyike katika mazingira ambayo ni ya usalama zaidi. Na hasa kwa mkoa wa Dar es Salaam, mimi nashirikiana na wadau wote wa masuala ya kiuchaguzi kuhakikisha kwamba hali inakuwa salama. Vyama vya siasa, tume ya uchaguzi, tume huru ya uchaguzi, wanasheria, mamlaka mbalimbali za kisheria, wakiwemo wadau ambao ni wananchi.
Yes.
Wadau wakubwa ni wananchi, kwamba wafanye wanachokitaka lakini kwa mujibu wa sheria.
Moja katika mkutano uliofanyika pale nadhani Mlimani City wa wadau wa uchaguzi na waandishi wa habari, moja ya azimio lilikuwa ni namna gani waandishi wanaweza kujilinda inapotokea rabsha, na jeshi la polisi kama linataka kutimiza wajibu wake, na jeshi la polisi walikuwa na jukumu la kuandaa haya mafunzo. Yapo kwenye mchakato ili tukae sasa kwamba jamani, tukajifunze jeshi la polisi tunataka kutoa utaratibu ikitokea rabsha mwandishi unakaa upande gani au tunavaaje ili tutofautishe mbuzi na kondoo hapo katikati.
Kusema kweli, sio tu kwa ajili ya uchaguzi. Mara kadhaa tumekuwa tukisema mwandishi wa habari ni mtu muhimu katika masuala ya kiusalama. Na mwandishi wa habari anayetaka kuwa salama ni kuhakikisha anazifuata pia zile kanuni za uandishi, ikiwa ni pamoja na kuwa na vitu vinavyomtambulisha yeye. Kwa mfano mimi, ili nisiwe na tabu zaidi, navaa uniform yangu. Kwa hiyo unajua, pamoja na mambo mengine unaweza ukanihoji, lakini unajua huyu polisi. Huyu polisi. Mwandishi wa habari kwa mfano wewe hapo ulipo ukiwa na jaketi lako limeandika kabisa Clouds Media.
Media.
Clouds Media. Hata kama utakuwa unanidanganya, labda sio, lakini at least kuna kitu nakiingiza kwenye kichwa changu.
Unapa kuanzia.
Kuna kitu nakiingiza kwenye kichwa changu mimi msimamizi wa sheria. Ni vigumu sana kuja na kukusukuma na labda na kukutwisha kirungu huku umeandikwa Clouds Media au Wasafi FM au ITV au TBC, yani unaona. Lakini ndugu yangu wewe una kamera tu, una kamera tu, unaniambia mimi ni mwandishi wa Clouds, au sio bana? Una kamera halafu nikukuuliza na kutambuaje, unanionyesha kamera kwamba hunioni na kamera, mimi ni mwandishi wa habari? Hapana. Kwa hiyo tumekuwa tukiongea mara kadhaa baadhi ya vitu ambavyo vinasaidia kuondoa ile friction na kwa kuwa na vitambulisho hivyo vya wazi, mimi naweza nikakuchukua tu nikwambia upande huu ni wa hatari, japokuwa unaitaka habari ile na kuomba habari ile uichukulie engo hii, kwa sababu lazima upate ile habari, lakini nitakuonyesha engo ambayo ni salama kwako kuchukua habari ile, kuliko kwanza hutambuliki, halafu unang'ang'ania kuwa kwenye engo ile ambayo mimi ndio msimamizi wa masuala ya kiusalama, najua wapi salama, wapi sio salama.
Yes.
Kwa hiyo mara kadhaa tumekuwa tukikutana, tunaelezana, tunakumbushana, na kusema kweli tumekuwa tukienda vizuri kwa wale ambao wanazingatia. Na kama umefuatilia sana Dar es Salaam, msuguano wakati ya polisi na waandishi wa habari umepungua sana ukilinganisha na miaka ya nyuma.
Jeshi la polisi katika sifa kubwa lilikuwa nayo ni intelijensia. Na hapo amesema kabla, wakati na baada.
Na baada.
Jeshi la polisi lishaipiga picha yote ya Dar es Salaam kwamba Kariakoo kazi itaendelea, na mkikaa mwe kuwaza kwamba hii no reform no election, no election pale itakuwaje? Kwa sababu kama intelligence yetu tunaweza kushangaa bana, ndio kama sababu watu wanakuja mtaani wamewakatisha tamaa na sio kutekeleza sheria. Ninyi kama jeshi la polisi najua intelligence yetu maana let us labda tuchore possibilities. Mmeshachora hiyo michoro.
Ujue jeshi la polisi linafanya kazi kwa kufuata misingi ya kisheria. Sasa ukizisoma sheria ambazo zinahusiana na masuala ya kiuchaguzi, sheria ya kiuchaguzi, sheria ya uchaguzi, ukaisoma katiba, hakuna sehemu ambapo pameandikwa kwamba uchaguzi utazuiwa kwa kitu ambacho labda ni sheria inaitwa no reform no election. Sisi ni wasimamizi wa sheria. Wewe ukisema utauzuia uchaguzi, utauzuia kwa sheria ipi? Kwa slogan hiyo? Hiyo ni sheria. Mimi ni msimamizi wa sheria, mind you. Mimi ni law enforcement agent. Wewe unasema no reform no election.
No.
Mimi nakushangaa, mimi kama msimamizi wa sheria, mimi kusema kweli nakuangalia na kushangaa kama mwanasiasa, najua ni slogan, labda unajifurahisha, unajiburudisha, au unarudi kwenye zile articles za constitution, ibara za kikatiba Kwamba uhuru wa maoni wa mtu, yani ni kama maoni yako, unayaona maoni yako kwamba ni maoni yako, mimi nayachukulia kama maoni yako, kama maoni kwenye freedom of opinion pale, kwamba uhuru wa maoni yako, yani wewe unaona hivyo, lakini mimi kama msimamizi wa sheria naangalia sasa, wewe utazuiaje?
Una practice.
Kwa sheria ipi? Hiyo no reform no election iko kwenye sheria ipi? Sijui kama unanielewa vizuri ninachokisema. Kwa hiyo mimi naona is highly improbable. Yaani ukienda kwenye Evidence Act, kwenye sheria ya ushahidi, kuna masuala ya highly probable na highly improbable. Yaani kuna kitu nakiona kinawezekana kabisa, kuna kitu nakiona hakiwezekani kabisa. Sasa mimi kama kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam naona ukienda kwenye Evidence Act pale it's highly improbable. Yaani hili jambo la kwamba uchaguzi hautafanyika kwa sababu ya hiyo slogan is highly improbable.
Haiwezekani.
Yaani haiwezekani kabisa. Kwa sababu na peruzi kwenye sheria sioni sehemu ambapo unaweza ukausimamisha uchaguzi kwa slogan hiyo. Ila ungekuwa una sheria umeingiza kwenye michakato, kwenye mifumo ya bunge, bunge likakubali, likabadilisha, likafanya nini, hapo naweza nikakuelewa. Lakini ukiamka tu unasema yani kama vile M4C, si unakumbuka? M4C, M4C, Movement for Changes. Sasa unafikiria for changes sawa, lakini changes zipi za kisheria? Mimi naangalia sheria. Kwa hiyo unaona inaenda pap inapita. Kwa hiyo na mimi kama kamanda nafuatilia kwa karibu sana, na kila siku naiangalia constitution ambayo ni sheria mama. Hii ni mother statute wanaita, ni basic law. Yani hii ndio msingi wa kila kitu kikubwa. Sasa nikiangalia pale wapi? Haya, niende kwenye sheria zingine, sheria ya uchaguzi au sheria zingine, wapi ambapo pana kuzuia uchaguzi kwa hicho kinachosemwa? Sioni. Sasa kama sioni na kuangalia, wewe utazuiaje? Nagundua is highly improbable. Yani kama Evidence Act inavyosema, sheria ya ushahidi ilianza mwaka 67, imekuwa ikibadilishwa mara kwa mara kwamba haiwezekani kabisa wewe ukaweza kufanya hicho. Haiwezekani kabisa. Highly improbable.
Improbable.
Kwa hiyo mimi nakuangalia, hata hivyo nakufuatilia, naangalia, nafuatilia kwa karibu, kwa sababu mimi ni msimamizi wa sheria. Ningeweza kuona kwamba it's highly probable, inawezekana kabisa, kama nakuona unaingia bungeni, unajenga hoja, unawashawishi watu, watu wanakukubalia, au labda unaenda kwenye mahakama kuu ambayo pia ina kwa mamlaka na mifumo ya kisheria inaweza ikatengeneza sheria, unajenga hoja, halafu hoja ile inakubalika, halafu mahakama kuu au mahakama ya rufani inatoa maamuzi. Maamuzi yale wanaita yanakuwa ni precedent, yanakuwa sasa ni sheria. Yani nikikuona unafanya hivyo halafu yakatoka yale maamuzi, naona kumbe kweli. Lakini kila ukienda naona unapigwa chini, kila unaenda unapigwa chini. Sasa mimi labda kama ni msimamizi wa sheria mjinga, ndio linaweza likaniingia akilini. So it's highly improbable, haiwezekani kabisa ukausimamiza uchaguzi kwa maneno yako.
Kwa hiyo tukio lolote siku ile ni uvunjifu wa sheria.
Linategemea ni tukio gani, kwa sababu kupiga kura pia ni tukio ambao ni swala halali. Sasa itategemea ni tukio ambalo ni kinyume na sheria, tukio ambalo ni kinyume cha sheria, tukio kinyume na kanuni, tofauti na utaratibu.
Hiyo ni tukio gani?
Hayo ndio matukio ambayo yanaadhibika kisheria. Kwa hiyo kuna matukio mazuri na matukio mabaya.
Kipo chama kimoja cha siasa sitokitaja, lakini wao katika mikutano yao ya hadhara mara nyingi wamekuwa wakisema kwamba jukumu letu katika uchaguzi wa 2025 ni kuhakikisha tunalinda kura zetu kwa namna yoyote, yani tunalinda kura zetu. Hii kwenye kwa sababu swala la ulinzi ni swala la mipango, mifumo, mafunzo
Na kisheria pia.
na sheria pia. Kauli kama hii ina kitaalamu imekaaje? Mtu yoyote anaruhusiwa?
Sasa mimi kusema unalinda na kuuliza unalindaje? Ukisema nalinda hivi, mimi naangalia sheria.
Kusema mimi nalinda hivi, unalinda kwa kulala kwenye box la wapiga kura, unalinda kwa kukaa ndani ya wapiga kura, unalindaje? Kwa mamlaka yepi ya kisheria? Mimi sibishani, lakini naiuliza sheria. Mimi kila unachosema naiuliza sheria. Sheria inasema nini kuhusu jambo unalolisema? Sheria inasema nini kuhusu jambo unalolisema? Manake mambo haya ya uchaguzi ni mambo makubwa, uwezo ukayaacha yakaenda bila utaratibu. Bila utaratibu tujifanye kila mtu anasema nalinda, watu watahesabu vipi? Kama unalinda wawakilishi wa nini sasa? Yaani kuna vitu vingine unafanya reasoning, au sio bana? Kuna somo kwenye sheria inaitwa jurisprudence. Una reason jurisprudence.
Inaitwa
Pamoja na mambo mengine unafikiri, una reason. Sasa kama wote wanatakiwa wakae pale, mawakala wa nini? Sijui unanielewa?
wa vyama hivyo hivyo
Kwa nini wameweka mawakala? Waliona nini ili wawepo mawakala? Na kama ni wakala wako, kwa nini humwamini? Kwa hiyo kuna vitu vingine sawa. Wewe kama kuna hoja unaiona kuna udhaifu sehemu fulani sehemu fulani, iingize kwenye mifumo ya kisheria. Lakini kama haipo kwenye mifumo ya kisheria, mimi jukumu langu ni kuhakikisha kwamba usalama unaimarika maeneo hayo, na usalama unaimarika mimi pia kwa kufuata mifumo ya kisheria. Naiuliza sheria inasemaje kuhusu siku ya uchaguzi, sheria inasemaje kuhusu wapiga kura? Je, wakipiga kura wanakaa hapo hapo
au mita 200.
au wanakaa wapi? Inanipa majibu. Je, siku ya kupiga kura watu wanakujaje? Wanakuja na ekaeka na mabendera au wanakuja wamevaa nguo za chama? Mimi naiuliza sheria, sheria inaniambia, inanijibu kwamba siku ya uchaguzi labda ni siku ya utulivu, hawataki watu waje na mambo na mabango na kitu gani.
Eka eka.
Sasa wewe ukija na mabango, mimi naanza kukuona unataka kufanya nini. Kwa hiyo kama msimamizi wa sheria lazima nichukue hatua. Kwa hiyo kusema kweli, hatuwezi tukaenda kwa kuburuzwa na hisia za kila mtu binafsi, kwamba lazima iwe hivi, lazima iwe hivi. Ukisema lazima, kwa sheria ipi? Ukisema lazima, kwa kanuni ipi? Na ndio kazi yetu sisi wasimamizi wa sheria. Ukisema lazima, mimi nakusikiliza, kwa sheria ipi? Lazima kwa kanuni ipi? Sasa kama unaisema kanuni au sheria ambayo haijapitiwa mchakato, haijabadilishwa, unafanya vitu vya kufikirika. Kwa hiyo sisi wakisema tunatakiwa tuwe katikati, ni katikati kwa maana hiyo. Na mara kadhaa tunapokuwa katikati, wengine wanatulaumu kwamba nyie mnapendelea chama X au mnapendelea chama Y. No. Wakati wa uchaguzi sio kwamba sheria hazipo. Kuna watu wanataka kutumia uchaguzi kudhani kwamba mambo yatakwenda kwa kadri mtu anavyojisikia. Kipindi cha uchaguzi kama vilivyo vipindi vingine ni vipindi vya kuhakikisha kwamba sheria zinafuatwa vizuri.
Sawa sawa. Mimi kwa upande wangu hili litakuwa la mwisho. Tupo katika zama za digitali na unaweza ukakuta mtu amechukua kipande cha kamanda Muliro anazungumzia kitu kingine, lakini amekiposti Instagram akizungumzia kitu tofauti, kamvalisha maneno pale, au kamchukua labda James Tupa anazungumzia kitu kingine amekata, au pengine kamchukua mtu kampiga mtu kibao. Matumizi ya teknolojia wanasema AI generated. Kwa namna inavyoonekana ni kama changamoto. Sijui hii mnaitako vipi nayo au mnaitazama vipi?
Ni miongoni mwa mambo ambayo kusema kweli kama umefuatilia unaona yanajitokeza kwa kasi. Baadhi ya vitu vya ovyo vinafanyika kwa kutumia hayo mabadiliko ya teknolojia. Wewe unaweza ukavalishwa sketi na ukaonekana unaongea kitu cha ajabu. Umeona ni mfano.
Ni mfano jamani.
Au wewe unaonekana kabisa hafu unaonekana kama unatamka maneno fulani wakati sio kweli. Umeona kuna vitu kama hivyo vinajitokeza, na nimeona mara kadhaa jeshi kwa kushirikiana na mamlaka zingine za kisheria wamekuwa wakijaribu kuchukua hatua juu ya mambo hayo ambao kimsingi kwa mtu ambaye hajatulia kabisa anaweza kasema, unamsikia X alichosema, unamwona Y alichosema, lakini wakati mwingine picha zinatumika kumdhalilisha mtu. Kumdhalilisha mtu. Kwa hiyo serikali imekuwa ikifuatilia kwa karibu na mamlaka husika zimekuwa zikijaribu kuchukua hatua, lakini pia tumekuwa matukio kama hayo tunazihusisha ofisi zetu za mashtaka za taifa kutafsiri vitendo vile huku vikiangalia sheria gani ambayo inaweza ikatumika katika kufanya mashtaka dhidi ya matukio kama yale. Kwa hiyo unaona ni mchakato wa kimfumo katika kushughulikia hali kama hiyo, na kusema kweli mambo hayo hayajaachwa na watu kadhaa wamekuwa wakihojiwa na kuona kwamba ni hatua gani zinachukuliwa.
Sawa, Sam.
Okay, mimi nimalize na nusu nusu mbili tu. Yako nusu nusu. Nusu la kwanza ni wizi wa simu. Kumekuwa na wizi wa simu, lakini unaweza kuta mwaka mzima simu yako haijarudi. Unaenda kuripoti polisi, utanunua simu nyingine, utarejesha laini, lakini huku bwana labda aidha tuna watu wachache kwenye polisi, kwenye kufuatilia, kwenye cyber crime au nini. Ni changamoto sasa kwenye mambo haya ya wizi wa simu unapokuwa unatokea kwamba au tusamehe, tukitokea basi achana nayo, tunaona siku nyingine. Kwa sababu watu wameenda kutumia kwenye uhalifu kwingine, au kuna makamanda wanatumia simu zetu. Inawezekana simu imeshapatikana, kumbe kamanda anatumia kule iPhone 7, iPhone 11, mambo yaweze kuendelea. La mwisho ni kuhusiana na, utakuwa ni mwito wako kwa wadau, ni kama kuna watu wametengeneza mazingira ya kupoteza imani na jeshi la polisi. Jeshi la polisi bwana, kama alivyosema baba, linapendelea. Jeshi la polisi bwana halifai. Jeshi la polisi, hata juzi nimeona watu wanapongeza baada ya jeshi la polisi kuwakamata askari wake ambao sio waadilifu, walioshika kwenye mambo mabaya, na wameenda wamekula chuma, wamefungwa, wamehukumiwa. Watu wanapongeza, lakini jeshi la polisi liko imara. Juzi umetangaza hapa, unaelezea kuhusu mambo ya kutekateka, watu wanasema lakini jeshi la polisi linafanya kweli, lakini kuna watu wanatengeneza taswira ambayo bado inaonekana pale jeshi la polisi pamoja na jitihada zote hamna kitu. Nini mwito wako utakuwa kwa wananchi? Lakini tuanze na ile la simu kwanza.
Ni kweli zipo taarifa za watu kuibiwa simu. Simu watu wamekuwa wakiibiwa, imeonekana ni miongoni mwa vitu vinavyoibika kirahisi. Kwanza nikiri. Lakini pia kuna jitihada mbalimbali. Yaani ningekuwa na muda ningekupigia baadhi ya watu wa simu ambao tumefuatilia wakazipata simu zao ambazo wanashukuru na hawaamini. Wengi tu, simu nyingi zimeibwa nyingi, lakini pia simu nyingi zimepatikana. Lakini hawa ambao hawajapata simu zao ndio wamekuwa na mtizamo kwamba inawezekana. Sasa huo ni mtizamo. Na ukiangalia kwenye katiba kuna ibara inasema uhuru wa maoni, freedom of opinion. Yaani ni mtizamo wa mtu, anaweza kakaa au imeshapatikana, anayo polisi, anayo kamanda. Sasa huo ni mtizamo, umeona, ambao huwezi kupingana nayo. Ni constitutional right. Lakini uwezi wa simu wameshughulikiwa. Na ukishampata yule mwizi wa simu, hata ukipeleka mahakamani, ni kesi ambazo unaona ni bailable, ni za mtu anadhaminika. Kwa hiyo na baadaye unakuta yule ambaye simu yake tumeipata anasema mimi nataka simu yangu, sitaki kesi. Anaenda anafuta kesi. Kwa hiyo inampa advantage yule mwizi kuendelea tena na wizi.
Waizi.
Watu wanaona kwenda kutoa ushahidi mahakamani, kesi kiahirishwa mara moja, mara mbili, anasema mimi nipeni simu yangu.
Simu yangu.
Kwa hiyo mwizi anakuwa kwenye faida. Ndio maana unasema mbona wizi unaendelea? Mbona wizi unaendelea? Watu hawataki kwenda mpaka mwisho kwenye mashauri kama hayo. Lakini kwa kujibu kwa kifupi, simu zinapatikana zinazoibwa na zingine bado hazijapatikana, nikiri. Na kwamba wanazo makamanda sio kweli. Zinapokuwa hazijapatikana ndio mtu anaingia kwenye ile article kama sikosei 13 au 14, freedom of opinion, yani uhuru wa kuwa na maoni yake kichwani, kwamba inawezekana anayo kamanda. Kamanda kweli wa cyber anashindwaje kupata simu yangu? Na wezi wakati mwingine wakishaziiba wanaingia kwenye mifumo ya kubadilisha kabisa. Kwa hiyo unapoanza kutrack unakuta amehamisha hiki, amehamisha hiki, mpaka unaenda stage 3 ndio unaweza kuipata ile simu, hatua kwa hatua. Sasa Mara kadhaa nimesema upelelezi sio moja jumlisha moja unapata mbili. Ni stages. Unachukua kipande hiki, unaunganisha na kipande hiki, unaunganisha na kipande hiki, unaunganisha na kipande hiki, unapata kitu kamili. Kwa hiyo hilo liko namna hiyo. La mwisho ulisema ni
Mtazamo wa watu dhidi ya jeshi la polisi.
mtazamo wa watu juu ya jeshi la polisi. Mitizamo iko ya aina mbili, ipo chanya na hasi. Wengi ni chanya kwamba jeshi la polisi ni zuri, wanatoka asubuhi wanakwenda wanarudi nyumbani. Wachache ni hasi, hata hajafanyiwa kitu chochote kibaya, yeye amekuwa tu na labda kwa sababu zingine zake binafsi hapendi jeshi, hataki polisi, hataki kusikia polisi. Na ukimuuliza kwa sababu gani, yani kama mtu unakuta anakwambia kupata dhamana ni rushwa, huwezi kupata dhamana bila hela. Unamwambia wewe umewahi kukamatwa? Hapana. Ndugu yako amewahi kukamatwa? Hapana. Kwa hiyo kwa nini unasema dhamana ni hela? Anasema mimi najua. Unajua vipi? Kwa hiyo ni mtizamo. Au tukio moja liliwahi kutokea akalisikia au ndugu yake, basi amegeneralize. Amegeneralize. Kwa hiyo ni mtizamo ambao upo namna hiyo. Kwa hiyo, lakini sehemu kubwa sisi tukifuatilia, ukiachana na wachache, na wachache hao wakiongea sauti zao zinakwenda mbali kubwa, lakini kwa ujumla jeshi la polisi, hasa niongelee kanda maalum ya Dar es Salaam, limejitahidi kufanya kazi kubwa ya ziada ya kuhakikisha kwamba imani inarudi kwa wananchi, hasa kwa kupitia matukio mabaya yalikuwa yanafanyika, kuona kwamba hayafanyiki. Tunajitahidi kuzuia. Kazi kubwa ni ya kuzuia, na hata yakitokea basi kujitahidi kufuatilia, na hata kama hujafanikiwa kujitahidi kutoa feedback kwamba nini tunaendelea kufuatilia. Sio kwamba tunakaa hatufuatilii au sio kwamba tunafurahia matukio. Tunajitahidi kufuatilia kuona kwamba maeneo yetu yanakuwa salama salama zaidi. Tunataka kujenga imani ya wananchi kwa jeshi la polisi, na ndio maana nimewaambia hata pale kwenye redio kwamba hawa polisi sio taasisi ya kikatili kama watu wanavyofikiria. Lakini unapokuwa unashughulika na wahalifu wa aina tofauti tofauti, unakutana na wahalifu wakatili. Kwa hiyo wakati mwingine unabadilika sura kidogo. Unakuta mtu mwenye miaka 49 anambaka mtoto wa miaka 4. Hebu jaribu kupata picha namna hiyo. Unakutana na tukio kama hilo, halafu labda unataka ulielezee tukio, umeenda kwenye eneo la tukio, unakuta mtoto mdogo amebakwa. Nikisema kubaka nadhani unanielewa. Mtoto mdogo analia, ameharibika, halafu baba wa miaka 49. Sasa tukio kama hilo unalielezaje? Uweze kusema huku umesmile unacheka, ex amebakwa, amebakwa bwana, kabakwa bwana, kabakwa na mwanaume, umeona yani kwa hiyo you get the true test of what happened.
Da. Kwa mtindo huo,
Unapata test halisi ya kilichotokea. Kwa hiyo unakuta yani una feel, unajisikia vibaya. Au unaenda kwenye tukio labda kama ile mwaka juzi Panya Road amemkata mtu panga, wakuta anavuja damu, anavuja damu, very innocent person, eti kwa kumpora simu unamkata panga, au kwa kumwibia TV ana resist, usichukue TV yangu, unamkata panga. Sasa unaenda kwenye eneo la tukio. Sasa tukio lile uweze kusema bana, yule anaitwa Panya White amemkata panga bwana, amemkata panga, sijui umenielewa.
kwa lafudhi ya mkoa X.
Kwa hiyo sisi wakati mwingine zile heka heka tunazokutana nazo, maana nasema you are not approachable because you are too harsh. No, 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 no. Inategemea ni wapi, inategemea ni wapi umeamka na kitu gani na kitu gani. Unajisikia vibaya kukutana na tukio baya kubwa. Mtu hana hatia, mtu hana hatia anapigwa risasi, mtu hana hatia anapigwa panga, mtoto wako anabakwa. Yaani unapata picha kama ni mtoto wako wewe anafanyiwa kitendo kama kile. Kwa hiyo unajikuta kama binadamu, kama mtu kabisa ambaye una hisia za kusimamia sheria, unayechukizwa na kitendo kile, huwezi kucheka cheka. Kuna wakati utacheka kweli, kuna wakati. Kwa hiyo unaweza kukuta una collection za vitu kama hivyo, unatafakari baadhi ya binadamu walivyo wanyama.
Na unataka waingie kwenye mfumo wa kisheria, wawe na msuguano kabisa wa kisheria mpaka wapatikane na hatia. Kuna wakati unakuwa serious. You become serious and official. Unakuwa serious kabisa na unafuatilia kwamba huyu lazima aingie kwenye misukosuko ya mifumo ya kisheria. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, mazingira kama hayo. Lakini kwa ujumla tunarudi kwa Robert Peel ambaye ndio alitengeneza mifumo mizuri ya haya majeshi ya polisi duniani. Yeye alimalizia kwa kusema polisi ni watu, polisi ni watu na watu ni polisi. Yani polisi hawezi kufanya kazi bila watu, na watu wakitaka wafanye shughuli zao za kiuchumi, za kiusalama na za kisiasa, lazima wawe na polisi, kwa sababu polisi kazi yao kubwa ni kutengeneza mazingira ya amani, kutengeneza mazingira ya utulivu, lakini kazi kubwa ya ziada ni kuzuia vitendo vya kihalifu. Kuzuia vitendo vya kihalifu, sasa kazi yako ni kudetect kwamba nini kinaweza kikatokea. Sasa hapo kumekuwa na msuguano na baadhi ya wanasheria kwamba sasa umefanya hivi, umemhoji huyu, kuna ushahidi gani? Kuna ushahidi gani hapa? Sasa kazi yangu kubwa ya kisheria ni kuzuia vitendo vya kihalifu. Kwa hiyo ulinitaka nisubiri tukio likamilike ili nije na ushahidi mahakamani wa tukio lako. Mimi kazi yangu ni kuzuia uhalifu, ni kuzuia vitendo visitekelezeke. Kama ninazo taarifa kwamba wewe unataka kufanya kitendo X au kitendo Y, kazi yangu ni kukuzuia. Na kazi yangu sio kukusubiri ukifanye ili nipate ushahidi wa kutosha wa kukufikisha mahakamani.
Ndio kama
Nadhani sijui unanielewa vizuri hapo.
nakuelewa kabisa, nakuelewa, naeleweka.
Kwa hiyo kazi kubwa ni kuzuia vitendo vya kihalifu visifanyike, kuingilia kati. Na tumeambiwa kwenye watu wanaoshughulika na masuala ya kihalifu kwamba ili tukio lifanyike linakuwa na pembe tatu.
Triangle.
Triangle ile, mhalifu hapa, anayetendewa hapa, halafu opportunity katikati. Kwa hiyo sisi tunacheza na opportunity, fursa.
Okay.
Mtu mhalifu yupo, anayetendewa uhalifu yupo, ila hapa kwenye fursa asipate nafasi.
Fursa. Okay.
Kwa hiyo pale ukitaka kufanya kitu fulani, sisi tunaingilia kati. Sasa tukiingilia kati watu wana react, kwa ushahidi gani?
Inalindwa.
Sasa mimi siwezi kusubiri ushahidi ukamilike ili yani kwa mfano mimi nakuona unataka kumbaka X, kwa hiyo nisubiri abakwe ili nipate ushahidi, ili nipate ushahidi wa kukupeleka mahakamani wewe.
Tukio. Ni mfano.
Ni mfano tu, nisubiri abakwe. Au mimi nagundua kabisa unafanya maandalizi ya kufanya robbery sehemu fulani. Kwa hiyo nikusubiri uchukue bunduki uende nikukamate kabla hujamshuti. Nikichelewa kidogo ukamshuti mtu akafa.
Wako shahidi.
Kwa hiyo kazi kubwa ya polisi ni hiyo, kuzuia vitendo vya kihalifu visitendeke. Kwa kufuatilia nini? Ndio hiyo intelligence. Sasa hiyo intelligence ndio inayopigiwa kelele wakati mwingine na watu wenye mitizamo mingine kwamba hapana, kwa nini wewe, ushahidi uko wapi? Ushahidi uko wapi? Ushahidi wapi? Ushahidi uko wapi? Majibu ya ushahidi ni hayo.
Sawa. Kwa kifupi ni kwamba jeshi la polisi lenyewe halifanyi kazi kwa mfumo wa citizen journalism. Hawa waandishi wa habari wa sasa hivi hawa anaweza kaona gari inawaka moto, anarekodi alipate lile tukio. Wenyewe wana react, wanaingia kati. Unaona bwana. Kwa hiyo ni siku nzuri sana kama ambavyo nilikwambia mwanzo kabisa, hapa utapata maarifa mengi. Na sisi tupo katika hii set, mimi na Sam Sasali, lakini kila anapokuja kamishna wa kanda maalum wa Dar es Salaam, kwa maana kutoka jeshi la polisi, huwa tunajifunza mambo mengi sana, mengi sana. Sasa nilikuwa na Sam Nathaniel Sasali ambapo kwa takriban miaka 10 ana uzoefu wa kusoma magazeti, kuhabarisha kwa njia ya ucheshi, lakini pia ni mtumishi. Nimekuwepo mimi James Turpa ambapo kwa zaidi ya miaka 10 nimekuwa nikifanya habari za michezo na taarifa nyinginezo. Lakini pia tunaye Kamishna hapa ambaye kimsingi ili kumpata yeye unajumlisha usemaji wa jeshi la polisi, lakini pia mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai, nafasi mbalimbali zaidi ya miaka 20, misimamo dhidi ya uhalifu, mfuatiliaji wa sheria, msemaji makini, mpenda uwazi, kiongozi mwenye msimamo hasa katika mapambano dhidi ya uhalifu, ndio unapata Kamanda Liberatus Sabas Muliro ambaye yeye ni kamishna wa polisi, kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam. Imekuwa siku nzuri sana. Kamanda, kuna lolote ambalo unasema bwana, mimi kabla ya kuondoka katika seti ya Clouds 360 ningependa kulizungumza?
Kusema kweli sisi Dar es Salaam, wananchi wa Dar es Salaam tunawahakikishia usalama.
Ndio.
Na kwenye swala la usalama sisi hatu compromise. Yaani hatuna mjadala kwenye swala la usalama. Tukisema usalama maana yake usalama.
Yes.
Tunataka wananchi wetu wawe na furaha, watimize majukumu yao ya kiuchumi, kisiasa na kijamii bila hofu. Lakini tunataka jeshi wawe na imani na jeshi. Mkuu wa jeshi la polisi anafuatilia sana, Afande Inspector Jenerali Camillus Wambura anafuatilia sana swala la nidhamu, anafuatilia sana swala la weledi, anafuatilia sana swala la uadilifu, anafuatilia sana swala la haki za wananchi sana kuliko watu wanavyofikiria. Na sisi makamanda tuna wajibu wa kuhakikisha askari wetu wanafanya kazi zetu kwa mujibu wa sheria. Lakini pia ikitokea watu wanafanya makosa, tunarudi kwenye katiba, usawa mbele ya sheria, equality before the law. Kama ulivyosema, kuna watu walipelekwa mahakamani wakapatikana na hatia. Hilo jambo linatekelezeka. Kwamba sio kwamba ukifanya kosa raia ndio raia, askari ndio askari, wakwambia usawa mbele ya sheria. Na wewe mwenyewe umepata majibu, umenieleza wapi umesikia watu wamepelekwa mahakamani wakashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo neno langu, wananchi wa Dar es Salaam, tuendelee kushirikiana na mimi nitaendelea kushirikiana na wadau wengine wa masuala ya kiusalama. Zipo mamlaka mbalimbali za kisheria za masuala ya kiusalama, sifanyi peke yangu, nafanya na wananchi, nafanya na mamlaka zingine za kisheria kuona kwamba Dar es Salaam inakuwa salama, kwa sababu huu ni mji wa kibiashara. Tumetoka kwenye masaa 12, sasa hivi biashara masaa 24.
Sawa, ni kamanda kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro. Tumezungumza naye hapo na yeye anachokizungumza muda wote ni usalama anauhakikisha, kwa sababu ndio jukumu lake namba moja ambalo amekabidhiwa na jeshi la polisi. Lakini pia amekuwa akizungumzia ushirikiano kwa polisi na raia, lakini pia ni miongoni mwa wadau wa sheria ambao wamekuwa wakipambana kuondoa upolisi mkongwe, ule upolisi wa kumtishia mtoto kunywa uji, kunywa uji na kuitia polisi, huyo mtoto unamjengea si picha mbaya dhidi ya jeshi la polisi. Amekuwa akipambana kuotoa hiyo picha. Mimi ni James Turupa, kama nilivyokuambia, nipo na Sam Nathaniel Sasali. Mheshimiwa, tunakushukuru sana, karibu sana hapa ni kwako anytime, tutakapokuhitaji kwa ajili ya ushirikiano. Tunashukuru umekuwa ukitupatia, na wewe utakapotuhitaji tupo kwa ajili ya ushirikiano kwa usalama wa raia, wananchi, wakazi wa Dar es Salaam, lakini na Tanzania hii kwa ujumla. Lakini swala la kuwa timu gani kati ya Kariakoo, hilo mimi siwezi kumuuliza. Unaona bwana, yeye mwenyewe labda akijisikia tu atasema kama yeye ni mpenzi
Nawezi kusema leo hilo mpaka staff.
Mpaka staff.
Hilo mpaka staff.
Kwani linaingiliana nini na kazi?
Utaniambia mimi hapa. Utasikia tu ni mjumbe wa bodi ya timu ya.
Haiwezekani. Akisha staff. Da. Basi sawa. Tuna wimbo maalum.
Wimbo maalum wa jeshi la polisi.
Yes.
Ndio tutakuacha nao hapo.
Sawa.
Morali, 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 morali.